Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akubariki sana ndugu mtangazaji, ndugu mtazamaji. Tunaendelea na kipindi chetu cha usomaji wa Biblia kwa kichwa ndani ya kitabu cha Yohana Mtakatifu kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 21, na kwa sasa tukiwa tuko kwenye sura ya 18. Naitwa Herman Gabriel, namtumikia Mungu hapa katika kanisa la Elimu Pentekoste kijijini Izimbili mkoani Tabora nchini Tanzania. Niwakaribishe popote pale ulipo, uchukue Biblia yako, ufungue katika hicho kitabu cha Yohana Mtakatifu sasa sura ya 18 tuweze kufuatana vizuri. Tumekuwa na mfululizo mzuri kuanzia sura ya kwanza mpaka mahali hapa tulipofika, na nikuombe tu sasa uchukue Biblia yako. Kama iko kwenye simu basi fungua kwenye simu yako, lakini pia kama una ile Biblia unaweza ukafungua katika sura ya Yohana Mtakatifu ya 18, taanza sura ya mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho. Biblia inasema alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedron palipokuwa na bustani, akaingia huko yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alikuwa akipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Basi Yuda akisha kupokea kikosi cha askari kutoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo wenye silaha na taa na mienge, na basi Yesu hali akijua ya kuwa yote atakayompata, akawatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta? Wakajibu akamwambia, Yesu Mnazareti. Naye Yuda aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Basi Yesu akawaambia, ni mimi. Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi Yesu akawaambia tena, mnamtafuta nani? Wakamwambia, Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, nimekwisha kuambieni ya kwamba ni mimi. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao, ili litimie lile neno alilolisema, katika wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja. Mstari wa 10, basi Simoni Petro alikuwa na upanga, akaufuta, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume, na mtumwa yule jina lake ni Maliko. Basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga alani mwake. Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywee? Basi wale askari na yule jemedali na wale watumishi wa Wayahudi wakamkamata Yesu, wakampeleka kwa Anasi kwanza aliyekuwa mkwewe Kayafa. Naye yule Kayafa ndiye aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, ndiye aliyewapa lile shauri ya kwamba yafaa mtu afe kwa ajili ya taifa. Basi wakamfuata Yesu Petro na yule mwanafunzi mwingine aliyejulikana na kuhani mkuu, na yule mwanafunzi mwingine aliyejulikana na kuhani mkuu akaingia pamoja na Yesu katika behewa ya kuhani mkuu. Lakini mstari wa 16, lakini Petro alikuwa akisimama nje. Basi yule mwanafunzi aliyejulikana na kuhani mkuu akatoka nje akasema na mgoja mlango, kisha akamleta Petro ndani. Basi yule kijakazi aliyekuwa mgoja mlango akamwambia Petro, je, wewe nawe hu mwanafunzi mmojawapo wa mtu huyu? Naye akakana akasema, si mimi. Biblia inasema na wale watumwa na watumishi walikuwa wamefanya moto wa makaa, wakawa wanakota moto, maana ilikuwa ni baridi. Naye Petro alikuwako huko pamoja nao anakota moto. Naye Petro alikuwa huko pamoja nao anakota moto. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari ya wanafunzi wake na habari ya mafundisho yake. Yesu akajibu akamwambia, mimi nalisema waziwazi na ulimwengu, siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu wakusanyikapo Wayahudi wote. Wala kwa siri mimi sikusema neno lolote. Ya nini kuniuliza mimi? Waulize wale waliosikia ni nini niliowaambia, wao wanajua ni nini nilionena.
Alipokwisha kusema hayo, mtumwa mmojawapo wa kuhani mkuu aliyesimama karibu akampiga Yesu kofi, akamwambia, wamjibu hivi kuhani mkuu? Yesu akajibu akamwambia, kama nimesema vibaya, ushuhudie ule ubaya, bali kama nimesema vema, wanipigia nini? Wanipigia nini? Basi wakampeleka kwa Anasi hali amefungwa. Basi wakampeleka kwa Anasi hali amefungwa. Basi wakampeleka kwa Anasi hali amefungwa. Na Simoni Petro alikuwa pamoja nao huko anakota moto. Basi wakamwambia, je, wewe nawe huu mwanafunzi mmojawapo? Naye akakana akasema, mimi si mimi. Mstari wa 26, mtumwa mmojawapo wa kuhani mkuu, naye ni jamaa yake yule aliyekatwa sikio na Petro, akamwambia, je, mimi simekuona wewe bustanini pamoja naye? Mstari wa 27, Petro akakana tena akasema, si mimi, na mara akawika jimbi. Mstari wa 28, kisha wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka Praetoria, nayo ilikuwa ni alfajiri. Lakini wao hawakuingia ndani ya ile Praetoria wasije wakanajisika, bali wapate kula Pasaka. Basi Pilato akawatokea nje akawaambia, ni mashtaka gani mnayoleta juu ya mtu huyu? Wayahudi wakajibu wakamwambia, kama huyu asingalikuwa mtenda mabaya, tusingalimleta kwako. Basi Pilato akawaambia, mtoeni ninyi basi mkamhukumu kwa ile torati yenu. Wayahudi wakajibu wakamwambia, sisi hatuna sheria ya kuua mtu, ili litimie lile andiko alilosema Yesu, akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Basi Pilato akaingia tena ndani ya ile Praetoria akamwambia Yesu, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akajibu akamwambia, wewe wasema kwa nafsi yako au watu wengine walikwambia habari zangu? Pilato akajibu akamwambia, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Mstari wa 66, Yesu akajibu akamwambia, ufalme wangu sio wa hapa, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwako, lakini ufalme wangu sio wa hapa. Pilato akamwambia, je, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu akamwambia, wewe wasema kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya nalikuja ulimwenguni ili niishuhudie nuru, ili niishuhudie ile kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Mstari wa 68, Pilato akamwambia, kweli ni nini? Naye akisha kusema neno hilo, akawatokea tena Wayahudi akawaambia, mimi sioni hatia yoyote juu ya mtu huyu, lakini kwenu kuna desturi ya mimi kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa Pasaka. Basi mwapenda niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Nao wakapiga kelele wakisema, si huyu bali Baraba. Naye yule Baraba alikuwa ni mnyang'anyi. Haleluya, amen. Karibu katika sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho. Biblia inasema, basi ndipo Pilato alipomtoa Yesu akampiga mijeledi, nao askari wakasokota taji ya miiba, wakamvika kichwani, wakamtia kichwani, wakamvika na lile vazi la zambarau. Wakawa wakimwendea wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi, wakampiga makofi. Ndipo Pilato alipowatokea nje, basi Pilato akawatokea tena nje akawaambia, mimi sioni hatia yoyote juu ya mtu huyu. Basi Pilato akawatokea tena nje akawaambia, mtu huyu namleta nje kwenu, mjue ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake. Ndipo Yesu alipotoka nje, naye amevaa ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau. Mstari wa 6, basi wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomuona Yesu walipiga makelele wakisema, mwondoshe, mwondoshe, msulubishe. Pilato akawaambia, mimi sioni hatia yoyote ile juu yake, mimi sioni hatia yoyote kwake. Pilato akawaambia, mtoeni ninyi mkamsulubishe kwa ile torati yenu. Wakuu wa makuhani wakamwambia, mimi sioni. Pilato akawaambia, mstari wa 6, wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomwona walipiga makelele wakisema, msulubishe, msulubishe, mwondoshe. Pilato akawaambia, mtoeni, mimi sioni hatia yoyote kwake. Wayahudi wakajibu wakamwambia, sisi tunayo sheria, na kwa sababu ya sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu alijifanya mwana wa Mungu. Biblia inasema basi Pilato aliposikia neno hilo akazidi kuogopa, akaingia ndani ya ile Praetoria, akamwambia Yesu, wewe umetoka wapi? Lakini Yesu hakumpa jibu lolote. Pilato akamwambia, husemi nami? Hujui ya kuwa nina mamlaka ya kukufungua na nina mamlaka ya kusulubisha? Mstari wa 11, Yesu akajibu akamwambia, wewe usingekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu, lakini yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi. Basi tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua, lakini Wayahudi wakamwambia, wewe ukimfungua huyu si rafiki yake Kaisari, kwa maana kila mtu ajifanyie mfalme humfitini Kaisari.
Basi tangu hapo basi ndipo Pilato alipomtoa Yesu akaketi juu ya kiti cha hukumu mahali paitwapo sakafu ya mawe, au kwa Kiebrania Gabatha. Mstari wa 14, nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6. Pilato akawaambia, tazameni mfalme wenu. Mstari wa 15, basi Wayahudi wakapiga kelele wakasema, msulubishe, msulubishe. Pilato akawaambia, nimsulubishe mfalme wenu? Wakuu wa makuhani wakajibu wakasema, sisi hatuna kuhani, sisi hatuna mfalme ila Kaisari. Mstari wa 19, basi ndipo alipomtoa Yesu mikononi mwao, nao wakampokea ili asulubiwe. Mstari wa 17, akatoka hali akijichukulia msalaba wake mwenyewe mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgota. Akasulubiwa huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja mkono wa kuume, mkono wa kulia, na mwingine mkono wa kushoto. Mstari wa 19, na penye msalaba wake Yesu Pilato aliandika anwani, nayo imeandikwa Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo walipata kuisoma wengi, kwa maana mahali pale aliposulubiwa palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na kwa Kirumi na kwa Kiyunani. Mstari wa 21, basi wakuu wa makuhani na Wayahudi walipoisoma walisema, usiandike Yesu mfalme wa Wayahudi, bali yeye aliyesema kwamba mimi ni mfalme wa Wayahudi. Mstari wa 22, Pilato akawaambia, niliyoyaandika nimeyaandika. Mstari wa 23, nao wale askari waliomsulubisha Yesu waliyatoa mavazi yake, wakafanya mafungu manne kwa kila askari fungu lake. Basi wakaambiana, nayo ile kanzu ilikuwa imefumwa yote pia, nayo ile kanzu haikuwa imeshonwa, bali ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu hata chini. Basi wale askari wakaambiana, tusiipasue ila tuipigie kula iwe ya nani, ili litimie lile andiko lilinalo, waligawanya nguo zangu na vazi langu wakalipigia kula. Basi hayo ndiyo walioyafanya wale askari. Mstari wa 25, na penye msalaba wake Yesu alikuwa amesimama mamaye na umbu la mamaye, Mariamu Magdalene na Mariamu wa Klopa. Mstari wa 26, basi Yesu alipomuona yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mamaye, mama, tazama mwanao. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, kijana, tazama. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Mstari unaofuata, na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Biblia inasema basi Yesu hali akijua kuwa yote yamekwisha kuwa, alisema, naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatoa sifongo iliyojaa siki wakampelekea Yesu kinywani. Naye alipokwisha kuipokea akasema imekwisha. Akasema imekwisha. Basi Wayahudi kwa sababu ya maandalio miili isikae juu ya msalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa ni siku kubwa, walimwendea Pilato wakamwomba ili wavunjwe miguu yao wakaondolewe. Basi wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili, lakini walipomwendea Yesu wakamkuta amekwisha kufa. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyoona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, nasi tunajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi mpate kuokoka. Biblia inasema kwa maana hayo yametukia ili lipate kutimia lile andiko lisemalo, ili litimie lile andiko lisemalo, hapana mfupa wake utakaovunjwa, na andiko lingine la nena, watamtazama yeye waliomchoma. Mstari wa 38, basi baada ya hayo Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wake na Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimwendea Pilato akamuomba ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu. Basi Pilato akampa ruhusa, naye akaenda akauondoa mwili wake. Biblia inasema akamwendea Nikodemu, naye yule aliyemwendea hapo kwanza, akaleta machanganyiko ya manemane na uudi yapata ratili 100. Basi wakautoa mwili wa Yesu wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama jinsi ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Mstari wa 41, na pale na penye msalaba wake Yesu palikuwa na bustani, na ndani ya bustani palikuwa na kaburi jipya ambalo hajatiwa mtu yoyote ndani yake. Biblia inasema humo basi kwa sababu ya maandalio wakauweka mwili wa Yesu, kwa sababu lile kaburi lilikuwa karibu. Haleluya! Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Tunaendelea na mfululizo wetu wa usomaji wa Biblia kwa kichwa. Sasa hivi tumefika sura ya 20 sasa, kutoka sura ya kwanza. Tunamshukuru Mungu kwa mwendo huo. Yohana Mtakatifu sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho, Biblia inasema hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Akapiga mbio akaenda kwa Simoni Petro na kwa yule akapiga mbio akaenda nyumbani kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana wetu wala hatujui walikomuweka. Basi akatoka Simoni Petro na yule mwanafunzi mwingine wakashika njia kwenda kaburini. Na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini, akainama na kuchungulia, akaviona vile vitambaa vya sanda vimelala. Mstari wa 6, akaja na Simoni Petro naye akafika, akainama na kuchungulia, akaviona vile vitambaa vya sanda na ile leso iliyofungwa usoni pake imezongozongwa na kuweka mbali mahali pa peke yake. Ndipo alipoingia na yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini. Mstari wa 9, maana hawajalifahamu andiko bado ya kwamba imempasa kufufuka. Biblia inasema basi wale wanafunzi wakaenda zao nyumbani kwao, lakini Mariamu alikuwa akikaa pale kaburini. Basi akilia hivi akainama na kuchungulia, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mwingine miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Basi wale malaika wakamwambia, mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala sijui walikomuweka. Basi Yesu wala sijui walikomweka. Basi Yesu akamwita Mariamu. Basi Mariamu aligeuka akamwona Yesu, na wala sijui ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia Mariamu, naye Mariamu akamwambia Raboni, maana yake mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Lakini nenda ukawaambie ndugu zangu, ya kwamba napaa kwenda kwa Baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Basi Mariamu akaenda akawapasha habari wanafunzi ya kwamba nimemuona Bwana na ya kwamba ameniambia hayo. Biblia inasema hata ikawa siku ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi wameketi kwa hofu ya Wayahudi na milango imefungwa, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Kisha naye alipokwisha kuambia hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi kwa sababu wamemwona Bwana. Naye alipokwisha kuambia hayo, akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, nami vivyo hivyo nawapeleka ninyi. Naye akisha kuambia hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Biblia inasema lakini mmojawapo wa wale thenashara hakuwapo wakati Yesu alipokuja. Basi wale wanafunzi wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu mikononi mwake na kuweka mkono wangu mahali pa ubavu, sisadiki hata kidogo. Mstari wa 26, basi siku ya 8 wanafunzi wake walikuwapo wapo pamoja wameketi, na nyumba imefungwa na milango imefungwa. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini bali aaminie. Biblia inasema Petro akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akajibu akamwambia, kwa kuwa nalikwambia, kwa kuwa umeniona waamini, kwa kuwa umeniona waamini, waheri wale wasioona wakasadiki. Mstari wa 30, basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kujua ya kuwa Kristo ndiye mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Basi tuko kwenye sura ya mwisho kabisa, sura ya 21. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mwendo mrefu ambao tumekuwa nao kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 21. Tutaenda kuimalizia hiyo na Mungu atakubariki sana sana sana. Sura ya 21 ya Yohana Mtakatifu kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho, Biblia inasema baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Galilaya, nayo ndiyo Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro Na Tomaso aitwaye na Simoni Petro na Tomaso na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye. Petro akawaambia, nakwenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakapanda chomboni, lakini usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, akawaambia, je, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu wakamwambia, la. Mstari wa 6, basi akawaambia, litupeni jarife upande wa mkono wa kuume, nanyi mtapata. Basi wakalitupa, wala sasa hawakuweza kulivuta kwa sababu ya wingi wa samaki. Mstari wa 7, basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Petro aliposikia kuwa ni Bwana, alijifunga vazi lake akajitupa baharini, maana alikuwa ni uchi. Biblia inasema basi wakaja wale wanafunzi wengine wakalikokota lile jarife, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ile yapata dhiraa 200. Basi walipofika ufuoni, basi walipofika pwani, wakaona huko moto wa makaa na juu yake pamewekwa samaki na mkate. Basi Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Mstari unaofuata, basi Simoni Petro akapanda chomboni akalivuta lile jarife, nawe limejaa samaki wakubwa 153. Biblia inasema na ijapokuwa samaki hao ni wengi, jarife lile halikupasuka. Biblia inasema Yesu akawaambia, njoni sasa mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza u nani, wakijua ya kwamba ni Bwana. Biblia inasema mstari wa 14, hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kujidhihirisha kwa wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Mstari wa 15, basi walipokwisha kula, Yesu alimwambia Simoni Petro, je, Simoni mwana wa Yohana, wanipenda kuliko hawa? Simoni akajibu, ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, je, Simoni mwana wa Yohana, wanipenda kuliko hawa? Akajibu akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia tena mara ya tatu, je, Simoni mwana wa Yohana, wanipenda kuliko hawa? Biblia inasema Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, je, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe umetambua yote ya kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo zangu. Akamwambia, amini amini nakwambia, ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga na kwenda popote utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyoosha mikono yako na mtu mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Biblia inasema aliyasema hayo akionyesha ni mauti gani atakayomtukuza Mungu. Na alipokwisha kusema hayo akamwambia, nifuate. Petro aligeuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa anafuata, ndiye yule aliyeegama kifuani pa Yesu wakati wa chakula cha jioni, wakati wa chakula cha usiku. Akamwambia, Bwana, ni nani akusalitie? Basi Petro alipoona huyo anafuata akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je? Biblia inasema Yesu akajibu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Wewe unifuate mimi. Biblia inasema basi neno hilo lilienea katikati ya ndugu ya kwamba mwanafunzi yule hafi, lakini Yesu hakumwambia ya kuwa hafi, ila ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Huyu ndiye yule mwanafunzi ayashuhudiaye haya na aliyeandika haya, nasi tutajua ya kuwa anashuhudia kweli, nasi tutajua ya kuwa anashuhudia kweli. Mstari wa mwisho wa 25, kuna na mambo mengine mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Basi ndugu mtazamaji, ndugu mpendwa, najua umebarikiwa kwa huduma hii ya kusomewa Biblia kwa kichwa. Kama jinsi ambavyo nimejitambulisha tangu mwanzo, naamini kwamba umebarikiwa. Na nilichokuwa nataka kusema kwamba kwa watumishi wa Mungu mbalimbali, watumishi wa Mungu, wachungaji ambao wanamtumikia Mungu katika maeneo mbalimbali, iwe ndani ya mkoa wetu wa Tabora, iwe nje ya mkoa wa Tabora, iwe katika nchi hii ya Tanzania, popote pale ambapo huduma hii itakapokufikia, endapo utahitaji niweze kufika, niweze kuhudumu, lakini pia niweze kufundisha neno la Bwana, basi nipo napatikana na mawasiliano yapo. Bwana asifiwe sana. Mawasiliano yangu mimi Yanapatikana kwa namba za simu 0682 818419 au 0679 963436. Mungu akubariki sana. Popote pale nitakapohitajika, nipo tayari kama chombo cha Bwana kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mungu akubariki sana.
Promover TV, a home of testimonies.